Shirikisho la kandanda humu nchini ambalo hii leo limetia mkataba wa miaka 3 na kampuni ya Mafro kutengeneza sare za timu ya taifa. Mkataba huu ambao una thamani ya shilingi milioni 74 utagharamia sare za vitengo vyote vya timu za taifa za kandanda.
Kwa muda timu ya taifa ya kandanda imekuwa ikitumia sare tofauti ambazo zimeundwa na kampuni tofauti kwenye mechi mbalimbali. Mambo yanatarajiwa kubadilika baada ya shirikisho la kandanda nchini kutia mkataba wa miaka 3 kwa dhamana ya shilingi milioni 75 na kampuni ya Mafro ambao utahakikisha kwamba timu ya taifa inatumia sare kutoka kwa kampuni hiyo ambayo pia inatoa sare kwa timu ya Zambia na Zimbabwe.
One, for the first time, as you've heard, we will be paid. We will be paid. It's a 3-year contract which we shall be paid for wearing kit.
Deal with the national team coming to about 70, 74 million Kenya shillings, which is, well, in US dollar terms, it's not a small amount.
FKF ilidokeza kwamba ilichagua Mafro baada ya kukosa kuafikiana na kampuni nyingine saba ambazo pia zilikuwa zimemezea mate kandarasi ya kuitengenezea Stars sare.
This is a small step, but a significant step, backed by good ideas, a good negotiation, as you've heard Mahmoud say.
Kampuni hiyo itatoa sare 600 kwa kila kitengo cha timu ya taifa na pia timu ya kinadada. Sare za mashabiki zinatarajiwa humu nchini tarehe 1 mwezi Juni mwaka huu.
We will get 600 pieces of every category of uniform. That is tracksuits, socks, away, home. All that kit will get 600 pieces for all national teams.
Shirikisho hilo limeiomba Wizara ya Michezo kuweka mikakati ya kuhakikisha kwamba timu zote nchini zinavaa sare za rangi sawa ili kutambulika kwa urahisi. Kabla mkataba wa leo kutiwa saini,